Mtapopanga vizuri, basi hili jambo tukiwa na jukwaa la namna hiyo, tukashirikisha labda na jamii kabisa, pengine tunaweza tukafika pahala pazuri. Sasa hivi ni kweli kidogo unaweza kukuta msitu, unapoambia watu huo msitu wa serikali au sijui kofma sijui nini, mtu haelewi. Na huo ushahidi nakupeni, juzi tu tulikuwa na kikao fulani kule Matema, wanasema mradi huo wa umeme si bora tu kajengwe kule msitu, wakati ule msitu ni wa serikali, maana kama kitu ambacho hakina maana. Sasa tukifikia hapo katika mikoa yetu hii, wilaya zetu, si jambo zuri. Tutakuja kufika wakati mwingine tutaziweka jangwa. Tunajenga mabarabara, barabara unaweza kuikuta mpya safi kabisa, lakini baada ya muda mfupi tu barabara imekatwa. Na nashukuru kwamba na watu wangu wa manispaa na baraza wapo hapa. Barabara zinajengwa watu, ikimalizika tu, na awamu ya nane tunaiona inavyokwenda, inaenda kwa kasi. Wewe unaweza kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wewe ukastukia tayari barabara inajengwa. Hayo ndo maendeleo ya kasi, ya mwendo kasi ya Dr. Hussein. Sasa baada ya barabara kumalizika, kitendo gani kinatokea cha watu kuvamia kuja kwenye ile barabara, kujenga chini ya mabarabara? Lakini mkurugenzi wangu pale akisema lolote mtu hamuelewi, yani anamuona huyu Juma Mmanga bwana kaja bwana, imekuwa sasa hivi shida, Adamu huyu anabomoa. Ndio sasa hivi itabidi ubomolewe kwa sababu ndio ushavamia wewe, hukupewa vibali. Kwa hiyo haya mambo ya kushiriki au majukwaa kama haya ya kushiriki kwenye hasa mfumo wa maendeleo ya kimkoa ni mambo mazuri.
Mi naitwa Miza Hassan Musa, ni kaimu katibu tawala mkoa wa Kaskazini Unguja, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaalamu ya FOLUR. Mradi tumeupokea vizuri na tutashirikiana nao wadau ili tuweze kutekeleza kwa ujumla. Tumekubaliana, mengi yamejadiliwa na tumekubaliana kuyatekeleza. Kwa hiyo nachowaomba wananchi wa mkoa wa Kaskazini kuupokea mradi kwa mikono miwili pamoja na kutoa mashirikiano kwa wale wadau ambao watakuja kutekeleza mradi huu.
Majina naitwa Makame Amihaji, ni afisa mipango miji na vijiji. Katika kuunda jukwaa jumuishi la kupitia mradi wa FOLUR Kaskazini Unguja kuna umuhimu mkubwa ambao utapelekea kutumia rasilimali zetu ziwe endelevu. Hata hivyo, kulingana na hali halisi ya sasa tunaona kwamba kuna ardhi na matumizi mingi na ardhi kikawaida ni ndogo. Sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuipanga ili kuiweza kuitunza na kuwa endelevu.